Movie inaanza Toke yupo jikoni anapika, lakini Toke hajui kupika. Anaongeza viungo na nini, kuonja ladha ni mbaya. Nimeweka viungo vyote lakini ladha bado ni mbaya. Sasa niweke nini? Akaongeza viungo tena na mafuta juu, kisha akakoroga. Kuonja ndio balaa, kazima na jiko kabisa. Baadaye akiwa sebuleni anaingia mume wake anaitwa Oliver. Wakakumbatiana pale na busu zito. Za kazi nzuri. Je, umenimisi? Ndio nimekumisi. Upo kichwani kwangu masaa 24. We muongo, kiss tena. Je, umenimisi? Ndio, ila kidogo sana. Kidogo tu, ndio. Wow, busu tena. Oliver akaja mezani kupata msosi, ila anafungua sahani akachoka. Toke akaleta maji. Mpenzi, mbona hujaanza kula? Chakula kitakuwa cha baridi. Akakaa Oliver akaanza kula, tambi zimepikwa lakini anaziona kama chambo. Mpenzi, au kipendi chakula? Kuonja akatema. Sikujua unaweza kupika hivi. Niunge tule pamoja. Hapana, mimi nimesha kula, hichi ni chako. Siku inayofuata Toke anafungua friji na kuchukua maji. Mara anashikwa mgongoni akashtuka. Lance, umeniogopesha. Samahani kuhusu hilo. Lance ni rafiki mkubwa sana wa Oliver. Unafanya nini hapa nyumbani? Oliver alisema mtakuwa na kikao. Ndio, ila tulimaliza mapema. Kisha akamsogelea, umependeza. Toke akasepa. Lance ni kutabasamu tu. Usiku Oliver anaingia chumbani anamuuliza Toke kama yupo sawa. Mpenzi, Lance atakaa hapa kwa muda gani? Kuna tatizo limetokea? We nijibu. Oliver anasema atakaa nasi mwezi mmoja. Kwa nini? Nilijua tu mnakutana kwa ajili ya kikao. Ndio, kwani kuna tatizo? Mpenzi anakuweje? Basi hamna kitu, potezea tu. Za asubuhi mpenzi nzuri, nyota yangu. Leo umeamka mapema? Ndio, na nipo naandaa kifungua kinywa chako pamoja na cha Lance. Oliver anasema mpenzi, unaonaje tu tuagize kifungua kinywa? Mpenzi, usiwe hivyo, hizi ni nyanya tu na mkate, siwezi kuharibu. Okay basi nipe busu. Good boy. Oliver akaja na mshikaji wake Lance kupata breakfast. Ile kufungua sahani wote wawili wakaganda. Oliver anasema sio kibaya hivyo. Ni kweli sio kibaya, ila twende tukaagize tu kifungua kinywa. Basi wakazibeba sahani zao na juisi na kusepa. Wakiwa kwenye gari, Lance anamwambia Oliver kuwa amtafute mfanyakazi wa kupika. Oliver anasema Toke hataki. Hataki kwa nini? Alisema atajifunza. Basi sawa, hivyo sio mbaya. Leo Toke akiwa ameinua, mara kuna sister anamuita Toke. Toke akasogea, wewe ni nani? Naza, rafiki yako wa sekondari. Wao jamani, Naza. Wakakumbatiana. Jamani, mjiangalie umebadilika. Ngoja nikaemee kwanza alafu twende kwangu tukae chini na tuongee. Jamani, umelitoa wapi zigo lote hilo? Basi Toke akamleta Naza mjengoni. Wakiwa wanapiga stori, Toke anasema hapa nakaa na mume wangu. Ni muda gani umepita tangia mmefunga ndoa? Ni miezi kadhaa tu nyuma. Jamani, hongera. Wakakumbatiana pale. Vipi wewe umeolewa? Hapana, mimi bado nachukua muda wangu, ila mimi ni chef na namiliki restaurant yangu mwenyewe. Usiku chumbani Toke anasema mpenzi, wewe amini leo nimekutana na rafiki yangu wa sekondari kwa miaka 10 iliyopita. Oliver yupo busy tu. Mpenzi, hivi unanisikiliza? Ndio, mbona umepoa? Nilikwambia tulete mfanyakazi ukakataa. Breakfast ya asubuhi ilikuwa ni mbaya hadi Lance amejua huwezi kupika. Toke akaanza kuomba msamaha pale. Leo tena Naza kaja mjengoni. Toke anamwambia kuwa mwajiri amfundishe jinsi ya kupika. Toke, unajua mimi niko busy. Naza, nakuomba nifundishe hata siku chache tu. Siku chache ili ujue kupika itanihitaji nikufundishe karibia mwezi mzima, na huo muda sina. Toke akamuomba tu, mwisho Naza akakubali. Siku inayofuata Naza akaanza kumfundisha Toke jinsi ya kupika, akisema leo nitaanza kukufundisha jinsi ya kupika mboga za majani. Akawa anamuelekeza jinsi ya kuzikata pale. Tutaanza na vitunguu kisha nyanya, na ukiwa unapika hakikisha unaonja mboga yako kama chumvi imetosha. Baada ya kumaliza, Naza akiwa anaondoka, Oliver na Lance wanaingia. Toke akamkumbatia mume wake. Ni nani huyu mwanamke mzuri? Naza, huu ni mume wangu Oliver na rafiki yake Lance. Oliver, nimefurahi kukufahamu. Mimi pia, akamsalimia na Lance. Oliver macho na akili yake vyote vikamia nyuma kwa Naza. Basi Naza akaondoka. Lance akamfuata Oliver na kumwambia najua anachokiwaza. Oliver anasema wewe unajuaje kinachoendelea kwenye akili yangu? Mtu wangu wa nguvu, mimi ni rafiki yako wa karibu na kujua vizuri. Lance, tulia, nimechoka, nahitaji kupumzika. Kisha akasepa. Basi Lance naye akazishuka ngazi. Usiku chumbani Toke amelala, Oliver yupo macho, kuna issue anaifanya kwenye PC, lakini anaonekana na mawazo, kuna kitu kinazunguka kichwani mwake. Mara akatabasamu. Leo naenda kukufundisha jinsi ya kupika nyama pamoja na samaki za kuchemsha. Akaanza kumpa maelekezo pale. Ajaribu ladha yake, ni tamu, hata sijui, jaribu wewe, hii ni tamu. Asubiri kama dakika 20 nyama itakuwa tayari. Cha kufanya sasa hivi zioshe kwanza hizo samaki. Upande wa pili Oliver kakaa katulia, kuna mdudu anazunguka kichwani mwake, ana mawazo kichizi, mara anatabasamu, ni kama Oliver anamfikiria mwanamke kichwani mwake. Baadaye Naza anaondoka na mwambia Toke kuwa usione sahau kuweka majani ya kufunikia mwishoni, umenielewa? Ndiyo mkuu, ila Naza umekuwa msaada mkubwa sana, pia na furaha juu yako, umejifunza haraka sana. Basi ni shangwe pale. Kisha Naza akaiwasha gari na kusepa. Usiku Toke akiwa bafuni, Oliver akaichukua simu yake na kuchukua namba ya Naza. Mara Toke akatoka, bebi umerudi? Ndio nimesharudi. Wakakumbatiana pale. Za kazi nzuri. Vipi kuhusu mafundisho yako ya mapishi leo? Yalikuwa mazuri sana. Basi wakapata juisi ya tango. Leo asubuhi Oliver yupo kwenye gari anaongea na simu, mara kidogo amgonge mtu. Oliver akashuka kwenye gari, kumuona ni Naza. Naza, Oliver, kumbe ni wewe? Ndiyo, samahani nilikuwa naongea na simu, umeniogopesha. Kwani sasa hivi unaenda wapi? Kwenye restaurant yangu. Basi Naza akaondoka, ila Oliver macho yake anamsindikiza nyuma. Nyumbani Toke anafanya zake usafi jikoni, Lance akaingia akampa hai, akachukua maji kwenye friji kisha akamsogelea. Toke, ulisema Naza mlikuwa marafiki tangia sekondari? Ndiyo. Ah, sawa. Je, kuna tatizo? Hapana, hakuna tatizo. Wewe ni mwanamke shupavu. Toke Akabaki anashangaa anamaanisha nini. Leo Naza akaja mjengoni, mafundisho mapishi yakaendelea. Toke, kupika ni kitu chepesi sana. Toke anasema kupika ni mateso. Kwa hiyo unaniambia unajifunza kupika kwa ajili ya mume wako tu, bila hivyo ungesingejifunza. Toke anasema ndio, mimi sipendi kupika. Basi vicheko vikatawala mule jikoni. Baadaye Naza akiwa njiani kwenye gari lake, mchizi wetu Oliver naye yupo nyuma anamfukuzia. Hili gari limenifuatilia kwa muda mrefu sasa, lakini mbona kama naijua hii gari. Akaamua kupaki na kushuka, akasogea mpaka kwenye kioo cha gari. Oliver akashusha kioo. Nilijua tu. Oliver, kwa nini unanifuatilia? Naza akaingia kwenye gari. Oliver, hujaongea chochote, kwa nini unanifuatilia? Oliver anasema nimevutiwa na wewe, sijakusikia vizuri umesema na kupenda Naza. Leo Naza akiwa jikoni anasema Toke, una uhakika upo tayari kwa ajili ya mafunzo ya upishi? Kwa sababu litakuwa hapa jikoni kabla yangu. Kugeuka ni Lance. Mambo Lance, unaendeleaje? Lance anasema Toke ni rafiki yako, simuumize. Unaongelea nini? Oliver anavutia na ni tajiri sana, ila Toke ni rafiki yako. Kisha akasepa. Mida Toke akaingia jikoni kachangamka kweli kweli, lakini Naza akapoa kama maji mtungini, ana mawazo. Toke anamshtua, mbona umepoa? Amna, niko sawa. Umeshaweka kila kitu? Ndio, nasubiria vichemke. Sawa, chumvi je? Kama bado weka. Toke akaitafuta chumvi ilipo. Usiku Naza akiwa anarudi nyumbani anamkuta Oliver nje ya geti. Mambo mrembo. Oliver, unafanya nini hapa? Nataka tupate dina. Hivi wewe ni kichaa? Nataka tupate dina tu. Eti dina, nenda kwa mke wako. Oliver, umepatwa na shetani gani? Ni shetani wako huko nyuma. Mke wako anajua upo hivi. Naza nakupa milioni 5 tu spend usiku. Nyumbani Toke anampigia Oliver simu hapatikani. Anazunguka tu hapo sebleni. Lance akatokea, kaa utulia, atakuja tu. Nitatuliaje hapatikani? Akamkumbatia akaanza kumpapasa. Lance akataka mate, Toke akakwepesha. Toke nakuhitaji. Nini? Ndio nakupenda Toke. Kila nikuangalia nazidi kudata. Hivi umechanganyikiwa? Ndio, kwa ajili yako. Naza naye akiwa chumbani kwake anaonekana akizunguka tu mo chumbani. Dila ya milioni 5 kati yake na Oliver, je alikubali au la? Lakini anaonekana na mawazo. Kitanda ni cha moto. Isije ikawa kamsaliti rafiki yake Toke. Oliver na Lance wakakaa pamoja wapate 1 2 3. Lance akamuuliza Oliver, kwa hiyo ulimfuata? Oliver anasema mtu wangu nilishindwa kujizuia. Hivi kwanza unaliona zigo lake? Lance anasema nadhani umeenda mapema sana. Vipi kama Toke akijua? Nani atakayemwambia au unataka kumwambia? Hapana, siwezi. Naza akaja mjengoni na kumuuliza Toke, ulishafikiria Oliver anaweza kukusaliti? Toke akacheka mpaka jino la mwisho likaonekana. Oliver hawezi, anamwogopa Mungu, ni kama anaabudu kila mchanga ninaokanyaga. Naza akamuelezea kila kitu. Toke akawa mkali kisha akamfukuza. Na kuthamini kama rafiki yangu, kumbe wewe ni nyoka. Toke akaja kumwambia Oliver kila kitu. Mchizi anasema kwani anasema uongo kuhusu mimi? Kwanza ndo nimemjua hivi karibuni. Mpenzi tulia, alafu kuna kitu kingine cha kukwambia. Kitu gani? Au kuna uongo mwingine? Hapana, ni Lance. Lance vipi kuhusu Lance? Au basi tu. Toke akabadilisha na topic kabisa. Asubuhi na mapema Oliver akamdaka Naza. Kwa unafikiria wewe ni mjanja kumwambia Toke? Oliver, kama umpendi mke wako jitahidi hata umheshimu. Basi nakupa milioni 10 tulale usiku mmoja. Naza akacheka. Oliver, niangalie vizuri, unaliona zigo? Hata iwe milioni 100 uwezo ukalipata. Kisha akasepa. Oliver akiangalia zigo anachanganyikiwa. Huko nyumbani Toke akiwa jikoni anatafuta vitu kwenye drawer, Lance akaja na kumshika kiuno. Akashtuka. Lance, una shida gani? Toke, uelewi kitu gani? Lance, kwa nini unakuwa hivi? Toke, nakupenda, kwani wewe huoni? Niangalie machoni na uniambie unipendi. Basi Toke akawa mlaini, Lance akajisivia mate. Mara Toke akili ikarudi akakimbia mule jikoni. Akaingia chumbani akaanza kujilaumu, Toke umefanya nini? E Mungu, nifanye nini? Akachukua simu na kujaribu kumpigia Naza. Naza akapokea, akamwomba akutane waongee, kuna kitu kimetokea. Naza akakubali. Basi wakakutana. Naza anasema kuna shida gani? Naza, nimechanganyikiwa. Umechanganyikiwa kisa nini? Toke anasema nilimchiti Oliver. E Mungu, ilitokeaje? Kuna siri nimeificha kwa miaka. Nilishampenda Lance kabla ya Oliver na nilimchiti Oliver kwa Lance. Nini? Ndio tunatupa kipindi cha nyuma. Toke ametoka bafuni na mapovu usoni, aoni, amefumba macho. Lance akamuita Toke. Toke akashtuka akaanguka chini. Lance akamnyanyua. Samahani kwa kukushtua. Upo sawa? Ndio, ni maji tu amekatika bafuni. Tafadhali mwambie Ali anipampie maji. Kisha akakimbia. Toke anatoka bafuni anamuuliza Lance, unafanya nini chumbani kwangu? Lance anasema nakuhitaji. Akaanza kumbusu pale na nini. Toke akawa mlaini akakubali. Mchizi akajisevia mate ya kutosha mpaka mwingine akamwagikia. Kisha akatupiana kitandani na kuwamwaga wazungu. Toke, ni kitu gani kinachoendelea kwenye ndoa yako? Nilijaribu kukaa mbali na Lance karibia mwaka, lakini Oliver anamleta nyumbani najikuta zile hisia zinarudi. Toke, unajua wewe na Oliver ni wasaliti mliooana. Hapana, Oliver hajanisaliti. Akamsikilizisha rekodi ya Oliver akisema nitakupa hata milioni 10 nispende usiku mmoja na wewe. Leo asubuhi Toke namwambia Oliver, nilikusaliti. Nini? Nilitaka nikwambie ili moyo wangu utulie. Ulinisaliti na nani? Hivi upo serious? Kila siku naenda kufanya kazi uishi maisha mazuri, lakini unanisaliti. Toke akachukua simu na kumsikilizisha. Naza, nitakupa hata milioni 10 tuspende usiku. Oliver akapoa. Ulinichiti na nani? Lance. Sijakusikia vizuri. Nilifanya mapenzi na Lance. Lance akala ngumi. Unalala na mke wangu ndani ya nyumba yangu, kwa hiyo imekuuma. Oliver, kumbuka miaka miwili iliyopita ulikuja kwenye birthday yangu na ukafanya mapenzi na demu wangu chooni. Unajua ni jinsi gani nilivyoumia? Zikaanza kupigwa hapo sebleni. Toke akaja chini kupigana, kisha Lance akajikataa. Baadaye Oliver amekaa chini analia na mawazo kichizi. Inawezekanaje rafiki yake kipenzi anamsaliti kwa mwanamke wake wa ndoa? Basi Oliver akawa analia tu pale chini. Chumbani Toke naye amekaa na mawazo kwa nini alimchiti Oliver, akisema kama Oliver angesingemleta Lance hapa nyumbani haya yote angesingetokea. Naye pia machozi anamtoka.
Usiku chumbani wamelala, kila mtu ameangalia upande wake, hakuna mazungumzo, ni huzuni na mawazo tu ndio yametawala baina yao. Kila mmoja anawaza la kwake kichwani, usingizi haupo. Asubuhi Oliver akiwa amekaa sebuleni na mawazo, Toke akatoka na begi, mchizi akasimama. Toke anasema nisamehe, ila wote tumefanya makosa, najua nitajutia maisha yangu yote. Makaratasi ya talaka yakiwa tayari, tafadhali nitumie. Mi pia nisamehe kwa kila kitu na nakutakia safari njema. Toke akamwangalia kisha akatoka zake. Toke akatoka nje na begi lake, Naza akamkumbatia, akawa anampa pole pale. Toke anaiangalia nyumba, amini macho yake. Basi Naza akamsaidia kupakia begi kwenye gari, akafungua buti la gari akaweka begi, kisha wakasepa. Baadaye Toke anaonekana chumbani kwa rafiki yake Naza. Naza akamletea chakula. Toke anasema sijisikii kula. Toke unatakiwa kula, unataka ufe na njaa? Huwezi kubadilisha chochote, unatakiwa kula. Toke chozi linamtiririka. Toke huu sio mwisho wa maisha yako. Toke ni kulia tu, akisema naumia sana. Oliver akiwa mjengoni, mara mlango unagongwa, kuingia ndani ni Naza. Oliver upo sawa? Unaonekana una mawazo. Naza unafanya nini hapa? Akakaa chini. Nimekuja hapa kwa sababu unajali. Mchizi akamwangalia, kwa sababu unajali ndiyo. Baadaye Naza anaonekana jikoni akiandaa msosi. Oliver akaja, unahitaji chochote? Oliver anasema naweza kukukumbatia? Ndiyo, hamna shida. Basi mchizi akapata kumbato. Una uhakika upo sawa? Oliver akatikisa kichwa. Chakula kitakuwa tayari muda sio mrefu. Sawa. Oliver anatikisa kichwa tu. Upande wa pili Toke anaongea na simu, anamwambia huyo mtu kuwa afanye juu chini apate tiketi ya kuondoka kesho. Baada ya kuongea na simu akaanza kukagua baadhi ya picha zake na Oliver mpaka chozi linamdondoka. Haamini kama kweli wameachana. Siku inayofuata Toke amejikoki kwa safari. Naza anamwambia unajua nitakumisi, nitakumisi pia. Naza asante, wewe ni rafiki bora. Wakakumbatiana pale, lakini Toke, Oliver bado anakupenda, yani bado mnapendana. Toke anasema huu kurasa umeshajifunga. Basi akamsaidia kutoa begi nje. Wakaja mpaka kwa dereva taxi. Njoo nisaidie kuliweka begi langu ndani ya gari. Dereva taxi anayekuja ni Oliver. Oliver, unafanya nini hapa? Mimi ni dereva taxi na umeniita. Akalipakia begi ndani ya gari akamfungulia mlango. Toke akaingia. Sasa huu mchezo ameupanga Naza ili Toke na Oliver warudiane. Wakiwa njiani Oliver anasema Toke, nilikuwa najisi kuwa nina uwezo wa kumpata mwanamke yote ninayemtaka kwa sababu nina pesa. Toke chozi linamtiririka. Nilijua hakuna mwanamke atakayenikatalia nikimtongoza. Najua nimefanya makosa mengi ila nimejifunza kutokana na hayo makosa. Tunaonyesha kuwa baada ya Naza kuja mjengoni na kumeweza kupika msosi, basi wakakaa mezani wale pamoja. Aya, tuanze kula. Je, umekipenda chakula? Ndiyo, ni kizuri. Nyi wawili bado mnapendana ila Toke anarudi Marekani. Oliver akashangaa na amesha book na tiketi, ndio akaamua kupanga ule mchezo. Toke, baada ya mambo kupita nimegundua na kupenda. Oliver, nilikusaliti na rafiki yako wa karibu, mi pia nilikusaliti. Watu wawili tulisalitiana. Najutia kila kitu. Mi pia. Toke, nakuomba unipe nafasi tena. Oliver, sikufai. Wote tumefanya makosa. Basi wakaelewana na kusameana. Siku inayofuata Toke akiwa jikoni, Oliver akaingia akamshika kiuno na kumkumbatia. Unajua umenitisha, utaacha lini? Siwezi kuacha, nitakupiga kibao. Penzi lao limerudi. Nilikuwa nakupikia chakula, wao ni kizuri. Toke, nakupenda, nakupenda pia. Basi wakapiga busu moja zito, na huu ndio mwisho wa filamu yetu. Bye.